Huo jasusi ambao wao sasa walikuwa wanamuona kwamba ndio wanatoa siri za kwetu huku kwetu sisi kwenda kwao, sisi ndio walikuwa wanamlinda na sisi ndio tulikuwa tunampiga kipapai yule jasusi kama Zaburi ilivyokuwa anafanya vitu vyake kwangu mimi 35.
Hebu iseme
Ya Zaburi 35. Ah, bado tena nataka niwakandamize tena.
Usiwaue bwana.
Eh bwana, utete nao na utete nami, upigane nao na upigana nami, ushike ngao na kigae, usimame unisaidie, waibishwe wafezeshwe, wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao na giza na utelezi, kwa malaika wa Bwana akiwaangusha chini, wapeperushwe kama upepo, kama makapi.
Sawa sawa.
Zaburi 35 kudadadeki. Sasa mimi nilikuwa nasoma Nilikuwa nasoma saa 8 usiku.
Kinachowakuta.
Waibishwe wafezeshwe, wenyewe kwa wenyewe wanafezeshana. Oh, huyu kala hela.
Latifu limeanza kwenye hela bwana.
Milioni 20.
Wanafezeshana, lakini ukiangalia kiundani haya mengine wanawajua wao wenyewe. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maombi yetu naona kama yanaanza sasa kufanya ile kazi ambayo tuliyoitarajia, na Mungu akajalia. Sisi mashabiki kwanza tukaanza kunyanyua kwapa kama mliona jana, dada zetu nayo akapata alama 3, magoli mawili, na sisi tukafunga goli ngapi?
Magoli mawili, Mbili.
Sisi nani? Mashabiki.
Nyinyi ni mwendo mbili mbili.
Eh? Sisi mashabiki tulikuwa tunaomba dua lile, tukashinda goli hizi. Umenisoma eh? Hakuna mpira uliogonga mwamba wala nondo wala besela. Wakacheza dada zetu jana wakiongozwa na Mgosi, kocha mwenye mafanikio ambaye kacheza Simba kwa mafanikio, Musa Hassan Mgosi. Tukashinda goli ngapi?
Mbili.
Mbili. Wao zao zikagonga miamba ngapi?
Mbili.
Umeona dua ile ilivyogeuka tena?
Wewe mwaguzi ya kibao.
Dua si dua letu ndo tayari, na kama ulivyoona siku ile tunacheza na hao, Mwenyezi Mungu akaleta mvua. Sisi mashabiki, Mwenyezi Mungu akaleta nini? Mvua. Si mliona mvua?
Tuliona.
Dada zetu jana wanacheza na wao, Mungu akaleta nini?
Mvua kama kawaida.
Mvua neema.
Au mmeishusha?
Ukimwomba Mungu, ukimwomba Ukisoma kitabu cha Wafalme, ukisoma kitabu cha
Mungu. Wafalme,
alikuwa Elia wakati wale wana manabii Baali kama 500 kipindi kile miaka karibu 10 na kitu ndani ile Mashariki ya Kati, mvua hakuna, mazao ya nani, hali ilikuwa haieleweki, umeelewa eh? Kipindi kile akaambia leteni hao manabii wa Mungu Baali 500, atakayeomba Mungu kwa dua sahihi basi na target tuombe mvua ije. Wale wakaanza pale wakaomba, akamwambia jitahidini, labda amelala. Elia na enjoy tu, labda amelala. Wakaombaomba pale, ngoma ikawa imekataa.
Elia aliamuru tu.
Kwake yeye akamwambia chungulia, ilikuwa kipindi kile ilikuwa wazi nafikiri. Angalia kule, kaona kiwingu, mvua inanyesha, lakini wale manabii Baali wote wakachinjwa. Kwa Mungu anapoleta mvua ni jambo la neema. Juzi kati hapa tuliumba kidogo, maji hakuna, maji hakuna, kumbe mvua.
Mungu
Albadili tumepiga tayari mvua hiyo hapa. Albadili na Zaburi mvua hiyo. Maji mwanya mwanya. Yeah.
Shida ikapelekwa kwao tena.
Tayari. Sema tuna chuni kidogo. Isipeleke mafuriko pale kwao. Tuna chuni kidogo, tunamwomba Mungu asipeleke ile galika ikaenda kusababisha mafuriko tena.
Hatari tena.
Ikasababisha tuna chuni kidogo, tunaomba Mungu ilete hii iwe aste aste. Isiumize sana.
Easy.
Lakini Albadili imefanya kazi yake. Nawashukuru sana ndugu zangu, kakaangu Juma Mwagamaji, rais wa matairi Tanzania, Mohamed Shoropeke, baba mkwe, ndio katika wale walikuwa wanasema hii lazima isomwe, wakishirikiana na Shabani Mpira Pesa. Ya, na kaka yetu mkubwa Salumu Bonge. Ya.